Na hakika taarifa hii itawafurahisha baadhi ya watu ambao walikuwa wanatamani sana kuweza kujua siku moja ama kusikia waliohusika kwenye kifo cha rapa mpendwa wao kutokea pale South Africa aka Super Mega wanatambulika, lakini pia kukamatwa. Sasa hii ndio taarifa ambayo nakufikishia sasa hivi kwamba wahusika walioshirikiana katika mauaji ya kifo cha rapa aka Super Mega ambayo yalifanyika pale South Africa katika mji wa Durban Februari 10 mwaka 2023, basi wamekamatwa. Polisi kutokea nchini South Africa wameripoti kwamba wahusika 6 wameweza kukamatwa na wote walikuwa wakishirikiana katika hili tukio. Inasemekana kwamba AKA alianza kufuatiliwa tokea anaingia katika mji wa Durban, yani inamaanisha tokea airport. So kuna wawili walikuwa wakimfuatilia airport na kuna wawili waliokuwa wanamsubiria kwenye mgahawa ambao ndipo AKA alipofikia. Lakini pia wawili ambao walikuwa wamehusika kwenye kushoot risasi ambayo ilimpata AKA na kumsababishia kifo ama umauti wake papo hapo pale katika mgahawa ambao alikuwa akipata chakula. Sasa taarifa zilizotolewa na jenerali wa polisi Nhlanhla Mkhwanazi ameeleza kwamba uchunguzi ambao walikuwa wakiufanya wameweza kuwabaini watu wawili ambao walikuwa wamehusika, na hao walikamatwa katika nchi ya jirani ambayo inapatikana pale Southern Africa ambayo ni nchi ya Eswatini. So wamekamatwa na kurudishwa Afrika ya Kusini kwa ajili ya mambo ambayo yanaendelea sasa baada ya uchunguzi huu kukamilika. Lakini wameeleza kwamba katika kifo kile walikuwa wanamlenga ama mlengwa mkuu aliyekuwa wanamtaka ni AKA ambaye pia walimpata na kuondoa uhai wake. Lakini pia polisi wameeleza kwamba lengo la washikaji lilikuwa sio kumpiga risasi AKA kwenye sehemu ambayo amepigwa, kwa sababu walikuwa na mpango kumpiga risasi akiwa ndani ya gari, lakini kwa sababu alisimama muda mrefu nje wakaona wamalize tukio lao pale pale. So lengo lao lilikuwa ni kushambulia akiwa tayari yupo kwenye gari ili labda wapate nafasi nzuri zaidi ya kuweza kutoroka kwa haraka zaidi. Hizi ni ripoti tu kwamba wale wahusika wote wameweza kukamatwa, ikiwemo waliohusika kutembesha gari, kupanga plan nzima, kumchora AKA anapoelekea, lakini pia waliohusika kufyatua risasi. Hii ni news kutokea South Africa. Niambie kwenye comment section baada ya kusikia taarifa hii, wewe how do you feel now? Kwa sababu watu wengi walikuwa wanasikitika kwamba kweli inawezekanaje AKA afariki alafu isifahamike nani ameweza kuhusika na mauaji haya hapa, na baada ya wale watu kufyatua risasi na kukimbia walikimbilia wapi? Hawakufuatiliwa. Sasa hichi ni kitu ambacho kimewekwa wazi sasa hivi. Nadhani kila mtu atakuwa yuko peace kama alikuwa na maswali mengi katika moyo wake. Lakini nikukumbushe tu, kama wewe ni mpenzi wa nguo, basi sehemu moja tu ya kupendeza mjini na sio sehemu nyingine, hapa ni kwa Baddest Makodi, ambapo unapata t-shirt kali, unapata pants, unapata track, unapata cargo pants. Yani ni mtu ambaye anakupatia kitu ambacho unahitaji. Anapatikana Mabibo NIT, geti la chuo mkono wa kushoto, ili uweze kupendeza na uonekane smart mjini. Na usisahau kusema nimepata discount kutoka kwa CK, so give me what I want. Mimi naitwa Lil CK Papi, moto kabisa. Like, comment, subscribe, share video hii, usisahau kunifollow.
From our investigation, it became clear that Mr. Forbes was the main target. He's the one that was followed from the airport. He's the one that was followed at the hotel. He's the one that was spotted inside the restaurant. And the plan was not to shoot him the manner they did. They were going to shoot him in the vehicle. But because he stood longer outside greeting his friend, and those hitmen did not want to wait. That's why they came for him.